Pia nashangaa hicho kichupa kifikaje huko jikoni. Hakuna kitu chochote nilichokifanya.
Umuongo tena mnafiki mkubwa wewe msichana. Mimi ndo nilikuwa niko jikoni na hichi kichupa alikuwa hakipo Amina.
Mimi pia nashangaa kintoka wapi?
Washangaa washangilia upuuzi uliofanya. Ha? Kaka, nilikwambia muache msichana. Wayaona sahi. Tungekufa kama vile panya hapana na nyumba.
Wala sijali. Kama talaka na nipe talaka zangu zote tatu, sawa?
Hebu nisikilizeni. Amina, Maya ni dadangu na namjua vizuri sawia na ninavyokujua wewe kama mke wangu. Na nyote, mtu akiongea uongo najua, na mtu akiongea ukweli najua. Amina, kwa nini unakataa vitu na kila kitu kipo wazi?
Nyinyi kama mnipangia michongo yenu niambieni tu kama mnataka kunifukuza. Nipeni talaka zangu niende zangu.
Sawa. Hapa sitaki kelele tena. Na mimi nishafanya maamuzi. Amina, asante sana. Asante.
Mtu mzima na utandazi za singeli. Mwanza nyinyi kufa. Ayo, angalie hilo. Mtakufa sana mwaka huu kwenye nyumba.
Huko.
Mna bahati kwa kama mimi ni chupa nzima nyinyi mashetani. Shoga. Wangekufa wote. Mtu na ndugu tukaachwa mjumba una.
Ewe Muumba mbingu na ardhi, Maulana, unayetakwa msaada kwa kila linapozuka la kuzuka, niko mbele yako kukutaka radhi na kukuomba njia kwa hili ninalotaka kwenda kulifanya. Najua nitakukwaza na kukukosea, ila sina jinsi, kwani hii ndiyo njia pekee iliyobaki. Namwacha mke wangu Amina kwa talaka tatu kama alivyodai.
Mama, kwema kweli?
Kuwe kwema kusiwe kwema, inakuhusu?
Wala sijakuuliza kwa ubaya mamangu.
Sasa nenda ukatafute mali ulale, mtoto mdogo wewe.
Mama, fanya haraka bwana, atachelewa huku.
Ah, hebu usinihimize. Mimi ni mtu mzima bwana. Sio kama wewe.
Sawa, basi maliza tu.
Ah, hata hiyo Roma pia haikujengwa siku moja. Twende.
Tuachie banda lao wenyewe.
Na wakae. Wakawafe wazikwe humu.
Umpaki kila kitu?
Kila kitu ninacho.